Kwa mujibu wa JWTZ, nafasi za kujiunga na mafunzo ya JKT hutolewa makao makuu ya JKT kwa matangazo rasmi kupitia vyombo vya habari na si kupitia mitandao ya kijamii, na kwamba mwananchi yoyote atakayetoa fedha ili kijana wake ajiunge JKT hatahesabika kutoa rushwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Ama watu vile vile wamekuwa wakijitangaza kwamba wao wana uwezo wa kuwaajiri vijana moja kwa moja kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Nimewaita kwa jambo hilo moja kuwafahamisheni kwamba vikundi hivyo msivisikilize, si vikundi rasmi ama watu hao si watu rasmi. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi ninasema kuanzia leo mtu yeyote akisikia kwamba kuna mtu anamfuata, anamwambia moja, kuna nafasi ya kujiunga na mafunzo ya JKT, ajue huyo mtu si mtu halali, ni mtu mwongo, ni tapeli.
Kufuatia hali hiyo, JWTZ imetaka Watanzania kushirikiana na jeshi hilo ili kumaliza vitendo hivyo vya kitapeli ambavyo vinalichafua jeshi hilo.
Wananchi wanapoamua kwenda kwa hao wanaowadanganya, huwa hawatoi taarifa. Wanakwenda wanakubaliana na hao ambao sisi hatuwatambui, sio watu rasmi. Wanapokwama ndio wanakuja, tumesumbuliwa, tumetapeliwa, tumetoa hela lakini nafasi hatujapata. Mimi natoa wito, hao watu ambao wanafanya mchezo huo, hebu akikuambia kuna nafasi akakuahidi anavyokuahidi, hebu usiende kutoa chochote, njoo ofisi ya utumishi jeshini, kuna mtu fulani ameniambia kuna ajira. Mkubalie kila kitu, ila usiende kutoa chochote, njoo utupe taarifa, sisi tutajua cha kufanya.
Kauli ya JWTZ imefuatia baada ya kukithiri kwa kesi mbalimbali za wananchi kutapeliwa kwa lengo la kuingizwa kwenye ajira ya JWTZ na kujiunga na mafunzo ya JKT kwa kujitolea. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.